Je, wewe ni mfanyabiashara na ungependa tunadi bidhaa zako? 001 FM inakupatia fursa ya kutangaza biashara yako na kuwafikia wateja wako kote nchini. Wasiliana na kitengo chetu cha mauzo kwa nambari 0738464650 au 0790309962 au 0712358289. Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM, Uketo Mwambao. Alhamisi ya tarehe 23 mwezi Julai mwaka 2020. Karibu kwa taarifa zetu awamu ya saa 3 usiku. Andamana nami hadi timu ya tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Nixon Kusema. Wizara ya Afya nchini imetangaza visa 796 vya maambukizi ya virusi vya korona. Hii ni baada ya sampuli 6745 kufanyiwa uchunguzi ndani ya saa 24 zilizopita. Jumla idadi ya wagonjwa wa COVID-19 nchini Kenya ni 15,601. Akizungumza alipokuwa akitoa taarifa ya kila siku kwa vyombo vya habari kuhusu maambukizi ya virusi vya korona, katibu utawala katika Wizara ya Afya Dr. Mercy Mwangangi amesema wagonjwa 378 wamepona korona na kufikisha idadi ya waliopona ugonjwa huo kuwa 7135. Aidha, watu watatu wameshindwa kukabiliana na makali ya virusi hivyo na kuaga dunia. Kufikia sasa watu 263 wameaga kutokana na ugonjwa huo. Kaunti ya Nairobi ingali inaongoza kwa visa 539.
Today is the day that we have actually recorded the highest number of positive cases since this pandemic struck. Out of the 6,754 samples tested in the last 24 hours, we have 796 people having tested positive for this disease. And this brings the total number of positive cases in the country to 15,601, pushing our cumulative sample size so far tested to 200,061,027. From these cases, we have 3 foreigners, we have 503 males, 293 females. The youngest is 1-year-old infant, while the oldest is 87.
Afya ya mtoto wa kike kaunti ya Kilifi inadorora hata zaidi, kwani wengi wao wanakosa sodo. Haya ni kwa mujibu wa wakereketo wa kutetea haki za watoto sawia na wanawake. Wilson Sifa anatujuza zaidi kutoka kaunti ya Kilifi.
Wakizungumza walipokuwa wamezuru eneo la Shakahola, kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi, wanaharakati hao wamesema wasichana wanaendelea kudhalilika mashinani, hususan wanapokumbwa na ukosefu wa sodo. Wameongezea kwamba wazazi wanapaswa kuwajibika katika kuwapa ushauri nasaha wasichana wao ambao wako nyumbani kwa sasa. Aidha, wameitaka serikali kugawa sodo kwa wasichana wa mashinani. Kwa upande wake, Ustadh Athman Said amesema kwamba kuna haja ya serikali kuweka mikakati ya kugawanya chakula cha msaada na mahitaji mengine ya kimsingi kwa wakazi wa mashinani. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, mimi ni Wilson Sifa.
Mzee mmoja ameuawa kwa kukatwa kichwa na mwili wake kutupwa kwenye kichaka karibu na shule ya msingi ya Kizingitini katika kijiji cha Kizingitini eneo la Lamu Mashariki usiku wa kuamkia leo. Salmin Said na undani wa taarifa hiyo.
Akithibitisha kisa hicho, mkuu wa polisi eneo la Lamu Mashariki Emmanuel Okanda amesema tayari maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi wa mauaji hayo pamoja na msako waliotekeleza kisa hicho. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 50 kwa jina la Mohamed Yusuf ni binamu ya mmoja wa machifu waliouawa ofisini mwao katika kijiji cha Mbwajumwali Disemba mwaka jana. Amesemekana kuhamia Kizingitini baada ya binamu yake kuuliwa kwa kuhofia maisha yake, ambapo amekuwa akijishughulisha na uchomaji wa makaa katika kijiji cha Kizingitini tangu kuhamia kwake kijiji hicho takriban miezi 8 sasa. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Lamu, nite Salmin Said.
Mzee wa miaka 85 amefariki papo hapo baada ya kugongwa na gari katika eneo la Mida, eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, katika barabara ya Mombasa Malindi usiku wa kuamkia leo. Brenda Nema na taarifa kamili.
Mzee wa miaka 85 amefariki papo hapo baada ya kugongwa na gari katika eneo la Mida, kaunti ndogo ya Malindi, katika barabara kuu ya Malindi Mombasa usiku wa kuamkia leo. Naibu Chief Renson Baya amesema mzee huyo alikuwa ametoka kwenye maombolezi ya msichana wa miaka 14 aliyefariki papo hapo pia baada ya kugongwa na gari eneo hilo hilo alipokuwa akivuka barabara. Baya amesema matatu hiyo ilikuwa ikielekea hapa jijini Mombasa kutoka mjini Malindi na kwamba tayari polisi wamechukua mwili wa marehemu na kupeleka katika hospitali kuu ya kaunti ndogo ya Malindi. Vilevile Baya ameitaka halmashauri ya kusimamia barabara kuu nchini Kenya kuweka matuta eneo hilo la Mida ili kuzuia ajali zaidi, ikizingatiwa magari huwa yanaendeshwa kwa kasi. Nikiripoti 00 FM kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Brenda Neema.
Licha ya serikali kupiga marufuku ukeketaji wa wasichana almaarufu kama FGM, bado kisu cha ngariba kinaendelea kukata katika miji mbalimbali ya kaunti ya Taita Taveta. Edmund Mwadime anatujuza zaidi kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Mtindo mpya wa FGM umeibuka ambapo wakataji hutumia vidole kuwatahiri watoto wa kike wakiwa na umri wa wiki moja. Wakizungumza wakati wa baraza huko kaunti ya Taita Taveta siku ya Jumatatu, waziri wa vijana na jinsia CAS Rachel Shebesh walisema utawala wa eneo hilo na wadai wana jukumu la kuhakikisha kuwa wahusika wanakamatwa. Taita Taveta ina kiwango cha maambukizi 22% na ni kati ya kaunti za Kenya. Wakati wa mkutano wa wanawake wa kukomboa mnamo mwaka 2019 huko nchini Canada, Rais Uhuru Kenyatta aliapa kumaliza FGM nchini Kenya ifikiapo mwaka 2022. Utabiri wa FGM unaanzia 0.8% kule magharibi hadi zaidi ya 97% huko kaskazini mashariki. Uchunguzi unaonyesha kuwa vifo vya mama wakati wa kuzaa ni kawaida kati ya kaunti ambazo zinafanya mazoezi ya FGM. Kulingana na uchunguzi wa idadi ya watu wa afya nchini Kenya mnamo mwaka 2014, Kenya ina kiwango cha maambukizi ya FGM cha 21%. Wasichana 7 kati ya 10 na wanawake 8 kati ya 10 waliokatwa na mchungaji wa jadi. Kikundi cha kampeni 28 kinasema mmoja kati ya wanawake watano wa Kenya kati ya miaka 15 na miaka 49 amepata FGM. Shebesh aliwakabidhi wasichana katika eneo hilo vifaa vya hadhi vya kuwasaidia wakati wa kipindi hiki cha COVID-19. Kiti inayo vitu vya msingi ambavyo wanawake na wasichana wanahitaji kujilindia na kudumisha usafi wa hadhi mbele ya matukio ya asili au majanga. Inaweza kuwa na chupi, taulo, bidhaa za usafi, kufulia na sabuni za baa na filimbi. Mtetezi wa vijana na mwanaharakati wa kupambana na FGM Eva Naisimoi alisema kuwa mazoezi hayo yanaonekana kama kiingilio na kuingia ndani ya wanawake. Wasichana wengi mara moja huanza kujiingiza katika uhusiano wa kimapenzi, matokeo yake huwa ujauzito na kuacha shule. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Shirika la Kenya Ferry la shinikizo kutoa ruhusu watoto kuvuka bila wazazi wao. Salmin Said na mengi zaidi.
Shirika la huduma za feri limeshinikizwa kutoruhusu watoto wasioambatana na wazazi wao kuvuka katika kivuko hicho ili kuwaepusha na mkanyagano wakati wa msongamano sawia na maambukizi ya virusi vya korona. Kulingana na mshirikishi wa vijana katika shirika la Kenya Muslim Youth Alliance kanda ya Pwani, Hamis Moguzo, hatua hiyo pia itawaepusha watoto kupotea ovyo na visa vya dhuluma za kijinsia. Akizungumza na 001 FM, Mwaguzo amewalaumu wazazi wanaoruhusu watoto wao kuvuka ovyo kwa msingi ya kuomba chakula cha msaada. Amesema inasikitisha kuona kuwa idadi kubwa ya watu wanaovuka kivuko cha Likoni ni watoto, hali aliyoitaja kuwa wazazi wameshindwa kuwazuia watoto wao dhidi ya kuzurura ovyo wakati huu ambapo shule zimefungwa. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, Nite Salmin Said.
Sasa wacha tupate 001 viwanjani na Derrick Omondi.
Asante sana mwenzangu Nixon kusema, natumai uko mzima Buheri wa afya, msikilizaji wa 001 FM Uketo wa Mwambao, karibu katika habari zetu za michezo. Mimi ni Derrick Omondi. Liverpool imetoa bingwa wa ligi kuu ya Uingereza msimu wa 2019-20 baada ya miaka 30 tangu walipochukua msimu wa 1989 na 90. Mabingwa hao walikabidhiwa kombe lao rasmi baada ya kugawa dozi la mabao 5-3 dhidi ya Chelsea hapo jana. Naby Keita, Alexander Arnold, Wijnaldum, Roberto Firmino na Chamberlain waliliongoza jedwali kwa kuipa Liverpool ushindi, nao Chelsea Olivier Giroud, Tammy Abraham na Pulisic wakafunga mabao matatu. Na Manchester United wamepanda hadi nafasi ya tatu baada ya kulazimisha sare ya 1-1 dhidi ya wagonga nyundo wa London West Ham na kufikisha alama 63, hii kuwawezesha kucheza UEFA msimu ujao. Timu zote za Uingereza zimebakisha mechi moja kumaliza ligi hiyo ambayo ilisimama kwa muda baada ya kuwepo ugonjwa wa korona uliozikumba nchi mbalimbali duniani. Na vinara wa ligi kuu ya Uingereza wamethibitisha kwamba kipindi cha uhamisho wa wachezaji kwa minajili ya kampeni za muhula ujao sasa zitakuwa kati ya Julai 25 na Oktoba 5 mwezi mwaka 2020. Tarehe hizo zinaafikiana na pia na ratiba za ligi kuu za Ujerumani Bundesliga, Uhispania La Liga na Italia Serie A. Na tukimalizia katika mishemishe viwanjani ni kuwa Arsenal wanajiandaa kumpatia mkataba mpya mshambuliaji wa Gabon Pierre-Emerick Aubameyang aliye na miaka 31 unaorekodiwa kuwa 250,000 kwa wiki pamoja na marupurupu mengine katika juhudi za kumshawishi asiondoke klabu hiyo. Na natamatisha habari zetu za michezo, msikilizaji wa 001 FM. Kumbuka huu ni Uketo wa Mambao, mimi utaniita Derrick Omondi.
Kufika hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi siku ya leo. Shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliohusika katika kuandaa taarifa hizi. Usikose kujiunga nasi hapo kesho kwa mengi zaidi, ila kumbuka unaweza kufuatilia haya na mengine mengi kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vilevile kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema, kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema. Je, wewe ni mfanyabiashara na ungependa tunadi bidhaa zako? 001 FM inakupatia fursa ya kutangaza biashara yako na kuwafikia wateja wako kote nchini. Wasiliana na kitengo chetu cha mauzo kwa nambari 0738464650 au 0790309962 au 0712358289.